Kwa deni haukawii kuisha. Hatimaye ile siku ambayo wana Simba wengi wana walikuwa wanasubiria leo imetimia. Ni siku ambayo fainali ya Mapinduzi Cup, Simba Sports Club dhidi ya Mlandege kule katika uwanja wa Amani jijini Zanzibar. Tumekutana na shabiki wa mnyama ambaye yeye ana mapenzi ya dhati na Simba. Tutakwenda kuzungumza naye masuala mazima. Mambo ni mengi yanaendelea kule Zanzibar, lakini yeye kwa upande wake maoni yake ni ipi? Tetesi za usajili kwa Simba zinazidi kuunguruma kweli kweli. Kwake yeye amepokeaje sajili ambazo tayari zimekwisha fanywa pale katika klabu yake ya Msimbazi? Tukazungumze. Mimi jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Roger. Roger, mambo vipi?
Mambo poa. Mambo shwari.
Tetesi za usajili ni nyingi.
Kama kawaida, kama das ndio zile dirisha dogo ambalo watu wanajika sawa kwa ajili ya usajili. Ili ukitaka timu bora, timu nzuri, lazima uwe na kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaweza kuleta mantiki katika football. Ili ukitaka ukifundi wamejipanga sahihi kwa nia ya Simba ipate matokeo mazuri. Na mimi nataka kuonyesha kitu kimoja. Msimu huu tumejipanga. Ni msimu mzuri, ni msimu ambao wa raha.
Mapema sana lakini Roger.
Wana Simba wote lazima watarajie hayo. Kwa ajili gani? Tumekosa ubingwa mfululizo mara mbili. Nia na mazumuni kwenye klabu bingwa, Simba itakafuzu kwenye klabu bingwa, kwenda juu katika klabu bingwa. Kwa hiyo klabu bingwa lazima uwe na timu nzuri, timu ya ushindani, timu ambayo inaonekana. Kwa mimi kwa timu yangu na imani kwa na bodi ya kina Try Again kwa ujumla wote, safari hii Simba itakuwa nzuri zaidi.
KARABAKA tumemuona amesajiliwa kutoka kwa KVZ, lakini pia tumemuona BABASAR Sarr. Hao wote tumeona katika michuano ya Mapinduzi kule wamepewa dakika kadhaa za kucheza. Kiwango chao kama mwana Simba umeridhika nacho?
Ni wachezaji wazuri, wachezaji wadogo, wachezaji ambao wana uwezo na mimi nimeona uwezo wao. Unajua siku zote football ni inachezwa na watu wadogo, damu changa. Lazima damu changa iwe pale. Wakishakuwa pale wanakuwa na kubwa zao, wakina Ngoma, wakina Luis, wakina Chama, ya nani, wanakuwa wana train wao wazuri. Mimi kwanza nimefurahi katika uongozi wangu kwa ujumla kwa kuleta timu ambayo kuchukua vijana wadogo. Vijana wadogo ndio wenyewe wanatakiwa. Wewe angalia hata wale Waarabu kule Uarabuni wana timu ndogo, timu za ushindani na vijana ambao wana nguvu na vijana ambao wana kasi na vijana ambao wana spidi zaidi. Kwangu mimi uongozi umefanya jambo sahihi na jambo zuri na jambo jema kuletea vijana wadogo. Lengo ni nini? Lengo sasa hivi mpira umekuwa biashara. Sasa hivi mpira umekuwa ni ushindani wa mpira. Kwa hiyo kama ushindani wa mpira lazima utafute vijana wadogo ambao wana uwezo, wana mantiki, wanaenda ushindani kwenye nini? Kwenye klabu bingwa, kwenye ligi yetu, yaani vitu vingi. Mimi usajili wa yule bwana mdogo nimefurahia nao. Usajili KARABAKA ni usajili mzuri, usajili mimi na imani tu atapokaa na timu na atapokaa na Benchika atageni, atazoea timu ikoje, na imani atakuwa mkubwa zaidi kupitia Simba Sports.
Lakini unaposema vijana wadogo wamesajiliwa, kwa upande wa BABASAR Sarr yeye anazungumzwa kwamba ana miaka 32. Kwa miaka 32 sio mtoto mdogo tena.
Unajua lazima watu wakosoe na lazima watu waongee hivyo. Lakini yule mdogo ni bwana mdogo.
Kwa 32 mdogo.
Ni maneno ya watu hayo. Yaani ni maneno ya watu. Hana miaka hiyo. Hana miaka hiyo, ni mdogo sana, bado mdogo. Haya ni maneno lazima watu waongee hivyo wakejeli kwa mantiki yao. Lakini yule kijana ni bado mdogo. Mimi na imani Simba atasaidia sana. Tumpe tu muda na tumpe wakati. Hiyo ndio uongozi, uongozi thabiti, uongozi ambao unajua nini cha kufanya, uongozi ambao umekaa chini umetambua. Na hii yote kutokana na kuchetu Benchika. Benchika anataka timu ya ushindani. Benchika anataka Simba iende kwa ushindani, Simba iwe kubwa zaidi. Na kwa hiyo Simba iwe kubwa zaidi, kubwa zaidi kwa Simba iwe na timu ndogo, vijana wadogo ambao wanaleta ushindani. Yaani wewe acha tu wao, kuna wengine nyuma wanakuja wadogo zaidi. Kushinda
Nisaje tipu hizo wadogo wapi na wapi? Au tetesi za pia.
Haya mambo ya ndani. Haya mambo ya ndani unaweza kusema sana. Wakaona kama unauza mechi. Wewe tulia, msio na shaka. Mambo mazuri yanakuja. Safari hii Simba imejipanga. Sikufichi. Simba imejipanga kweli kweli. Wewe angalia timu yangu Zanzibar inafanya vizuri. Angalia vijana wanapopambana. Juzi wewe mwenyewe umeona juzi mpaka watu uwanjani wanako kurusha ngumi kwa uwezo wa Simba. Kwa mimi kusema tu usajili wa msimu huu ni usajili bora na usajili mzuri, na tunachukua vijana ambao wenye mantiki, vijana ambao wanajua watakuja kuleta ushindani. Wana Simba kokote walipo, wasio na shaka, wasio na pressure. Mambo mazuri zaidi msimu huu yanakuja.
Benchika amekaa na timu kwa kiasi fulani, Mapinduzi Cup tumemwona chini yake, pia klabu bingwa kama mechi mbili tatu, mechi za ligi hatujamuona bado. Tumemwona kwenye mechi moja ambayo alishinda pale Uhuru.
Unadhani Benchika ameshaanza kukipata kile kikosi ambacho yeye anakitarajia?
Kwanza ni kocha ambaye wa ushindani, ni kocha ambaye anahitaji Simba ifike mbali, ni kocha kwa kwanza mkali, hataki masiala. Mimi toka apewe timu ya Simba nimeona kuna mabadiliko. Ukiangalia ile game na Waarabu kule kwao, tukienda game na ile na Botswana ile kule kwao, tukija hapa kwa Mkapa hapa nyumbani tumeona kuna changes fulani na imepatikana Simba Sports. Yaani tunaona kabisa mabadiliko yapo. Ni mtu ambaye kweli unamuona toka apewe timu imebadilika. Timu ina ushindani, wachezaji wanacheza, wachezaji wana physical tofauti na ile mwanzo. Kwa mimi sina shaka na kocha wangu, sina pressure na kocha wangu Benchika, ni mtu sahihi, ni mtu ambaye unamuona kweli yuko serious na watajiri makubwa zaidi. Yeye lengo, nia na madhumuni. Sababu ukiangalia historia ya Benchika toka kwa alipotoka kwa alipopita timu zake huko, ni mtu ambaye kachukua mataji. Mwaka jana alifunga Yanga finali kwenye shirikisho. Tumeona hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa mataji, ni mtu ambaye wa vikombe, ni mtu ambaye yuko ambaye anataka kitu kiende mbele. Kocha bora, kocha mzuri. Na kikubwa zaidi uongozi wa Simba na kwa ujumla na klabu ya Simba wampe yale ambayo yeye anataka. Yaani yale ambayo yeye anataka. Akisema huyu staki, haje huyu, wampe hivyo hivyo ili wasimpingie. Kwa nini? Wakimpa ambaye anataka yeye, baadaye tumlaumu yeye. Kwa nini Simba hajaenda mbele? Kwa nini Simba haijawa bingwa? Kwa nini Simba haijafanya hivi? Hii yote ni yeye. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wana Simba na ujumla na wapenzi wa Simba na wadau wa Simba kwa wote kwa ujumla, tuna kocha mzuri, kocha ambaye ana malengo, kocha ambaye ana mantiki na Simba, kocha ambaye anataka Simba ipate mataji mengi. Kwa hiyo mimi sina shaka na Benchika mpaka leo, toka apewe timu mpaka leo kufanya zaidi. Na hii ligi yetu tunarudi nyumbani kwenye NBC. Wewe tulia, usipate goli nyingi haiwezekani. Kwa beki gani za pale? Labda refa aje kivingine. Awabebe.
Unategemea leo BABASAR pamoja na KARABAKA wakaanza katika mchezo wa leo?
Mimi Simba yote akianza mikongo sawa tu. Akianza wao, akianza nani yote sawa. Hata akianza yote sawa. Mimi yani sina shaka na game leo. Katika game ambayo kwangu mimi naiona nyepesi, ni laini, ambayo hainipi pressure, hainipi shaka kama game ya leo. Kwa hiyo mimi atakayeanza na imani ushindi utapatikana mzuri tu mnono. Wana Simba walinge, wana Simba watambe, wana Simba waende kwa wingi Zanzibar, wana Simba wakae sehemu walikuwa baa kwa vibanda vya kuumizwa, wakae waangalie burudani nzuri, mpira safi, mpira bora, mpira wenye viwango, mpira ambao uko juu. Yaani tunaonyesha ubora wa Simba na ukubwa wa Simba. Simba kubwa. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo bora, ni Simba ni timu kubwa. Na wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo mimi naimani leo wale shughuli wanayo.
Neno moja kwa mashabiki.
Mimi nataka kuambia tuna Simba tuko sasa, tuko imara na tuko bora na tuko vizuri. Tumejipanga nje ndani, tumejipanga kuchukua ili Mapinduzi kwenda kwenye klabu bingwa hatua kubwa mpaka hatua ya finali. Tumejipanga kwenye ligi yetu ya NBC. Kwa hiyo sio na shaka, sio na pressure. Uongozi umejipanga kwa mambo yote. Simba ni bora na nguvu moja. Tushikamane, ushindi unakuja leo.
Shukrani sana.
Asante.